Unasikika vizuri kutokea Woiso Original Products. Tupo hapa na kama ambavyo kubwa zaidi ni tukio letu kubwa la mwanamke mwamba ambalo linaenda kufanyika tarehe 27
Ndio.
Ni mwezi huu wa 4 pale ukumbi wa vijana. Leo tupo hapa kwa mdhamini wetu Woiso Original Products, ndio tupo naye hapa. Lakini kama hiyo haitoshi, pia mimi nipo hapa na wanawake wa nguvu kabisa, wanawake miamba naweza kusema hivyo, kutoka Dodoma. Nipo na mwenyekiti wa UWT wilaya ya Dodoma mjini, Mama Zabibu Mtoro, lakini pia nipo na mdau wetu mkubwa kabisa Amina Mambuzi yupo hapa.
Hapana. Yupo
hapa na ameleta sambusa, nitakuletea huko baadaye.
Sawa, hapo tunaenda sawa.
Sawa, lakini kubwa zaidi Mobaba hapa, kama nilivyokuambia, kwa sababu tupo na mwenyekiti wa UWT wilaya ya Dodoma mjini hapa rasmi kabisa, jambo moja tu kwa ajili ya kutuzindulia yale majina ya watu ambao wameshinda kwenye kinyang'anyiro cha mwanamke mwamba kwa mwaka 2025, majina ambayo sasa yataenda kupigiwa kura. Kwanza naomba uzungumze naye hapo, msikie kwa uchache. Mama Zabibu Mtoro huyu hapa.
Sawa. Mama Zabibu.
Be.
Heshima yako.
Marhaba, ujambo?
Mimi si jambo, sijui wewe.
Nashukuru Mungu si jambo. Unaendeleaje na majukumu?
Mimi naendelea vizuri kabisa. Nasikia fahari kidogo kusikia sauti yako.
Na mimi nafurahi sana kwa sababu unajua si binadamu duniani wanawake tuko wengi, lakini mmependelea kuniona mimi ili kuweza kunikuja kwenye jambo lenu hili. Nawashukuruni sana, Mungu awabariki.
Bwana, sisi tunakutazama mama yetu kwa sababu unajua wenyewe wanakuambia utu uzima dawa.
Naam.
Utu uzima dawa. Kwa hiyo tukakuona mama yetu bwana, uje utushike mkono tuunge katika hili, kwa sababu mapendekezo yalikuwa mengi, kila mtu alikuwa anampendekeza wa kwake, lakini katika yale mapendekezo kuna wale katika ambao kwamba ndio wameonekana hawa watakwenda kwenye vinyang'anyiro ambapo watakwenda kupigiwa kura. Sasa leo kwenye uzinduzi tukasema tukuite mama yetu. Hii kwanza kwako umeichukulia ina ukubwa gani?
Kwanza kabla yote napenda kutangaza shukrani nyingi sana kwa kuniona na kunitambua kwamba ni mimi ambaye ni mwanamke naongoza kundi la wanawake katika wilaya ya Dodoma mjini. Dodoma mjini na kata 48. Na katika kata 48 wanawake wako kila sehemu. Lakini kwa vile swala la wanawake mkaona bora nije mimi kama mwenyekiti wa UWT wilaya ya Dodoma mjini nije kushirikiana nanyi katika jambo lenu ambalo kwa mnatarajia kulifanya mwezi wa 4 huu tarehe 27. Nawashukuruni sana, asanteni sana, Mungu awabariki.
Shukrani sana.
Sawa, lakini hapo hapo Mobaba bado pia najua mwanafamilia anatusikiliza. Amina Mambuzi pia anakusikiliza hapa. Una lipi la kumwambia?
Amina Mwambuzi.
Niambie.
Mama.
Oh.
Heshima yako mama.
Asante, mambo vipi?
Mambo safi. Kwanza kabisa kabla ya yote nimesikia kuja na sambusa hapo.
Kwanza nikuulize swali. Nyumbani kwako umebadilisha pazia toka mwaka huu umeanza?
Mama, hebu uliza mambo mengine bwana, tuachane nayo. Mbona mama unanichimba?
Sio kwamba nakuchimba. Usafi sio mwilini tu, hadi nyumbani. Sasa hapa Woiso kuna bonge la mapazia, wewe uje tu.
Woiso mimi nawaaminia, hayo ndo mambo yao.
Na vile viatu ulivyopigia picha mwaka jana Christmas navyo pia uviache uje uchukue vingine.
Aha, hapo sasa nakuelewa vizuri.
Niambie.
Safi bana, leo tuna uzinduzi wa majina katika wale ambao walipendekezwa, leo wanakwenda kutangazwa ambao watakwenda kupigiwa kura. Na mama yetu Amina Mwambuzi tukasema katika jambo hili bwana tusikuache. Wewe ni mmoja kati ya wanawake miamba sana hasa katika jiji hili la Dodoma, tukasema tusikuache. Na wakati unapokea mwaliko huu ulichukulia vipi? Kuna ukubwa wote ambao ulichukulia?
Hapana, nilishukuru Mungu nikajua kwamba mnanikumbuka katika familia. Na mimi ni mmoja wapo wa familia katika Radio CFM. Najua wengi mnanikubali, nikaona Zura japokuwa hajanitupa mkono akanifuata akaniambia mama tutakuhitaji, kama basi haina shaka. Na mimi kwenye hiyo mwanamke mwamba lazima nitakuwepo inshallah. Tuombe dua.
Sawa. Tunaomba Mungu mama yetu na wewe uwepo. Una lipi la kuambia kwa wale ambao watakaotokezea ama watakaotajwa katika ambao watakwenda kupigiwa kura? Una nini la kuwaambia?
Nakuambia mimi nawaomba tu Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, wayapokee kwa hali ya ule wepesi. Maana kuna mtu anaweza akaambia umeshinda, hapo hapo akajikuta kapatwa na kigugumizi cha mwendo mpaka hata cha kusikia akawasikii.
Ndio.
Ndio.
Lolote inaweza ikatokea. Mimi nakushukuru sana mama yangu.
Basi inshallah, shukrani sana.
Sawa. Kura.
Sawa. Umemsikiliza vizuri Amina Mambuzi hapo. Mimi bado nipo hapa, tuko na mwenyekiti wa UWT wilaya ya Dodoma mjini, Mama Zabibu Mtoro, tupo naye hapa. Na nataka tu nirudishe kwako Mama Zabibu Mtoro. Kupitia Mwanamke Mwamba huwa tunakuwa tuna vipengele 12, lakini katika vile vipengele 12, vipengele 10 huwa ni kwa ajili ya kushindanishwa, watu wanawapendekeza watu kwenye sekta tofauti tofauti, na baada ya hapo majina yakipita basi watu wataanza kupiga kura. Vipengele viwili huwa sasa vile havina kupigiwa kura. Pale huwa ni tuzo ya masuala ya uongozi, masuala ya uongozi huwezi kupiga kura, na masuala ya mwanamke mwamba kusaidiwa, huyu ambaye pia tunamwangalia mwanamke ambaye anapambana, lakini inawezekana anapitia changamoto tofauti tofauti, labda za kiafya, aidha tofauti ya aina, amini changamoto aina yoyote ile, lakini bado haijamkwamisha yeye kuendeleza harakati zake na kuwa mwanamke mwamba. Kwa hivyo pia hiyo pia huwa haina kupigiwa kura. Kwanza kwa CFM kutoa tuzo ama kuwatambua wanawake waliofanya vizuri kwa mwaka 2024 2025, na hii ni kila mwaka. Una lipi la kuiambia CFM?
Kwa kweli sina zaidi ya kusema kwanza kutoa shukrani nyingi sana. Unajua unapokuwa unataja mwanamke, maana mwanamke sasa hivi ndio jambo ambalo linazungumzika. Kwa sababu Mama Samia Suluhu anazungumza kila pembe. Kwa hiyo na maana CFM na maana umeona kwa mbali kwamba mwanamke ni mtu ambaye anatakiwa kufanyiwa yanayohitajika. Kwa kweli mmelipanga la kwamba mwanamke mwamba. Kwa sababu nyinyi mnatumia vigezo. Na vigezo mnajua sisi mnavyozingatia. Kwa kweli jambo la kuwashukuru sana kwa sababu nini? Mmefikia hatua kwamba wanawake wanatakiwa wafanye kitu namna gani. Na katika miongoni mwa furaha wanawake ni kushirikishwa. Nadhani mwashirikisha wanawake, nadhani watakuwa na furaha nyingi kubwa sana. Mimi mwenyewe binafsi na furaha.
Okay. Sawa. Sasa mimi nasema tu labda sasa mwenyekiti wa UWT wilaya ya Dodoma mjini, useme tu kwamba rasmi mimi Zura na kuruhusu ukataje hayo majina ambao wameweza kuingia kwenye hivyo vipengele. Mobaba akiwa pale studio anatusikiliza na mwanafamilia mwingine ambaye anatusikiliza muda huu hapa, kwamba rasmi na kuruhusu sasa uvitaje vipengele hivyo tupate ridhaa yako.
Nashukuru, asante sana kwa kuwa mimi naitwa Bi Zabibu Juma Mtoro, mwenyekiti wa UWT Umoja wa Wanawake wilaya ya Dodoma mjini. Naotoa rasmi kwamba nimeshafungua ile jambo kuwa rasmi kwa kutokea vipengele mlivyokuwa mmejipanga na jinsi mnavyotarajia kufanya, naombeni kwa sasa nimefungua rasmi hilo jambo lenu la mwanamke mwamba.